Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah Subhana wa Ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao. Allahumma amina. Naam, ndugu zangu Waislamu, madangu ya leo nataka tuzungumzie kuhusu Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kupoteza muda na upuuzi. Ndugu zangu Waislamu, huu mwezi una siku 30. Katika hizi siku 30 ushafanya nini ya kumpendeza Mwenyezi Mungu? Na wakati unajua kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada. Katika hizi siku 30 zimegawanika mara tatu. 10 za mwanzo ni 10 za rahma, yani huruma ya Mwenyezi Mungu unamshukia kila Muislamu. Sasa unasubiri nini kuupokea huruma wa Mwenyezi Mungu katika ibada zako? 10 ya pili ni 10 ya msamaha. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye ibada zetu katika makosa tunayoyatenda. 10 la mwisho ni kuokolewa katika moto wa Jehanamu. Katika hizi 10 za mwisho ni kuzidisha sala za usiku na visimamo ili tuje kuipata Lailatul Qadri. Ndugu zanguni Waislamu, Ramadhani hii inaondoka, umeshafanya mangapi ambayo yatakuja kuwa ni utetezi mbele ya Mola wako? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa ameangukia pua yule ambaye Ramadhani imemjia na inaondoka kabla hajabadilika. Na inasemekana ndani ya Qur'ani kuwa lengo la mwezi wa Ramadhani ni ili sisi tupate uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, ushahesabu suna ulizozifanya katika hii mwezi wa Ramadhani? Ushahesabu sadaka ulizozitoa katika hii mwezi wa Ramadhani? Kumbe sasa ni kuhesabu nafsi yako kabla hujahesabiliwa. Aya, ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo mada nimeandalia kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Tukutanane wiki ijayo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ya uhakika.